Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tupo tunaendelea na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, linatuaga na kwa kweli linatuaga kwa kasi mno, kiasi ya kwamba tunatakiwa tulikimbilie na tulizuie lisiondoke, lakini hatuna njia hiyo. Kwa hiyo hatuna budi kujitahidi katika kulitumia vizuri kwa kufanya ibada ya kisimamo na visomo na dua na kadhalika katika mambo ya khairati mbalimbali, ili tuweze kuipata Lailatul Qadri ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu zangu Waislamu, kuna masala moja ningependa kuitanabahisha kuhusiana na kuangalia kwenye msahafu wakati imamu anaswalisha. Masala hii wameizungumzia vipi wanawazuoni? Anasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba mutaba'atul imami fil mushaf, yani kumfuata imamu huku naangalia msahafu, maanahu, maana yake ni kwamba maamuma anachukua ule msahafu ili kwamba afuate kile kisomo cha imamu wake. Na akasema wa hadha in ihtija ilayhi, jambo hili ikiwa litahitajiwa, bihaithu yakunu al-imamu dhaifa al-hifdh, kwa namna ya kwamba imamu labda ni dhaifu katika usomaji, katika kuhifadhi. Kwa hiyo anamwambia mmoja katika maamuma, wewe shika msahafu ili pale ninapokosea unikosoe. Basi kwa hali kama hiyo hakuna tatizo, kwa sababu kuna haja ya kufanya hivyo. Akasema amma idha lam yakun ala hadha alwajhi, ama ikiwa hakuna haja hii, sawa, ama ikiwa hakuna haja ya kwamba yule imamu kukosolewa. Akasema Sheikh, fa innani la ara, sema mimi sioni kwamba anna al-insani yutabi'u al-imam min al-mushaf, kwamba haoni haja ya mtu kuangalia kwenye msahafu. Nasema li'annahu yufawitu matluban, kwa sababu jambo hili linakosesha yale mambo yanayotakiwa na mtu anaingia katika mambo yasiyotakiwa. Kwa mfano, fayafutu an-nadharu ila mawdhi'i sujudi, mfano mtu anakosa kuangalia sehemu ya kusujudu, na hili ni jambo la msingi katika swala kwamba mtu anatakiwa angalie ile sehemu ya kusujudu. Tunaangalia msahafu kwa haja tu iliyopo, kwamba pengine hifdhi haijakaa vizuri au hapajahifadhiwa na kadhalika. Lakini pia vile vile wakadhalika wad'u al-yadaini ala sadri wa huwa sunna, na pia vile vile inakosekana ile sunna ya kuweka mikono katika kifua hivi, maana ukishakuwa na msahafu tena unakuwa huwezi kukamata vizuri mikono yako kwenye kifua. Lakini pia vile vile inaweza ikapelekea alharaka, vile vitendo kuwa vingi kwa kushika msahafu na kuufungua na kuufunga na kuuweka, sawa. Vitendo vyote hivi vikiwa havina ulazima, basi havitakiwi kufanyika katika sala, sababu sala ni ibada, haitakiwi kiongezwe hata kitendo kimoja ambacho bila ya sababu, sawa. Hata ile kujikuna kama hakuna dharura kubwa, basi hutakiwi kujikuna. Sikwambii tena hiyo weka, ondoa, nyanyua, fungua. Na wengine tena anaanza ndani ya swala, anaanza kufungua kurasa pa pa pa, anaitafuta ile. Sasa yote hii ni katika kuharibu ile sala. Na asema waqad qala ahlul ilmi, na wamesema wanazuoni, innal harakata fi salati, hakika vitendo ndani ya sala, idha lam yakun laha hajatun makruha, idha lam yakun laha haja makruha, ikiwa hakuna haja ya vitendo vile ni jambo makruhu, kwa sababu linakwenda kinyume na khushui katika sala. Bali wanazuoni wengine wamesema Inna harakata albasari tubtilu sala, hata vile vitendo vya macho pia vinabatilisha sala. Mara umeangalia huku, mara huku, mara mbele, mara hivi, sawa, navyo vinabatilisha sala, kwa sababu macho yanafuata kisomo, ile kwamba mstari hivi na hivi na hivi, sawa, na kadhalika. Kwa hiyo anasema fanasihati liikhwani, kwa hiyo nasaha zangu kwa ndugu zangu, an yad'u hadha al-amr, waliache jambo hili, wayuawidu anfusahum, na wajizoeshe nafsi zao, alkhushu'a, kuwa na khushu'i na unyenyekevu, biduni an yanzuru ila almushaf, bila ya kuangalia katika msahafu. Kwa hiyo nimependa suala hilo au fatwa hiyo ni isome mbele yenu ili tuweze kujua namna gani ambavyo wanawazuoni walivyolieleza suala hili. Kwa hiyo kama hakuna haja hiyo, basi ni aula ukasikiliza ili ukapata khushui zaidi, ukaangalia sehemu ya kusujudu, ukapata kushika vizuri mikono yako. Na akitokeza mtu mmoja akiambiwa kwamba wewe shika kwa ajili ya kumrekebisha imamu, basi itakuwa haja hiyo ipo, lakini kama hakuna hiyo haja, basi si jambo jema. Tumwombe Allah azza wa jalla aturuzuku ilmu yenye manfaa na atujalie amali zenye kukubaliwa na tuwezeshe tuweze kuidiriki Lailatul Qadri ili tuweze kupata malipo yaliokuwa ni makubwa zaidi. Hadha wallahu a'lam.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuhusu clip hii niliyoituma ya shekhe wangu Sheikh Khamis Gharib, masala ya maamuma kushika msahafu kufuatilizia yale yanayosoma imam. Tafadhalini sikilizeni kwa utaratibu ili muweze kufahamu yale makosa yanayotokea katika maamuma kushika msahafu bila udhuru yoyote. Kama alivyosema, udhuru ni yule anayekaa nyuma ya imamu akawa anamkosoa pindipo anapokosa, na pindipo imamu akawa ni mwenye kukosa sana. Ama wale ambao mutamakini wanasoma vizuri, hata hawa pia haina haja ya mtu kushika msahafu nyuma yake, kwa sababu hata akiwa anakosa, na wale wanaokaa nyuma yake aghlabu wanakuwa ni watu ambao pia waliohifadhi vizuri. Kwa hivyo hakuna haja ya kushika msahafu. Ama kwa wale wengine, sababu muhimu walizozitaja kwa fatwa bin Uthaymeen ni ile kwamba kushika msahafu kuna kubabaisha. Kwanza unakosa kutazama pahala pa sujida unaposujudu. La pili, harakati nyingi. La tatu, unakosa ile sunna ya kuweka mikono yako kifuani, na mengine aliyotaja ni muhimu sana. Kwa hivyo kuna haja katika misikiti mingi tunaona watu wanashika misahafu nyuma, eti kwa hoja kwamba napata kudurusu na mie napata kusikiliza usomaji mzuri ambao mimi ninafanya makosa, au hoja kwamba ajue tu imamu anasoma wapi wapi, atamaliza lini, anaanza sura mpya, sura hii ataimaliza wakati gani, katika aya ngapi. Hizo zote si hoja. Hapo unakosa ile muhimu la kuconcentrate katika usomaji wake. Kwa hivyo haya ni muhimu sana kuyafuata. Kwa wale ambao wengi tunawajua mimi walikuwa wakikamata misahafu katika tarawehe, bora waache kushika misahafu, kwa sababu wanayo time kabla ya kuingia katika sala. Wanajua leo tunasoma juzu ya 14 au 16 au 17 kutoka aya fulani mpaka aya fulani, hasa kwa yule mwenye kusali pale kila siku katika tarawehe, asome kabisa nyumbani, ajitayarishe kwamba nitasikia aya hizi akisoma, nitasikia aya hizi akisoma, basi hiyo inakuwa tamu zaidi kuliko kushika msahafu wakati ule. Wallahu aalam.